Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Saba kwenye Meet Your Star na tuko na star wetu hapa kama unavyomuona. Mimi nimemkuta hapa ipo kwenye shughuli zake za kibiashara. Mimi nimependa sana. Huu ni ubunifu ambao ulikuwa umeuplani tangu nyumbani kwamba nikija lazima nifanye hivi, ama imetokea hapa hapa?
Niseme ukweli tu, nisiwe mwongo, mwenye hivi vitu ni huyu anaitwa Davina. Ila tu unajua maisha ni kupeana riski. Umeona bwana, kiukweli mwaka huu sikuwa na banda na kwa sababu ya kazi nyingi, lakini Davina akaniambia bwana Kupa, mimi nakuamini sana, naomba sana unisaidie kazini. Unaona kama hivi majukumu na yeye anakuwa mengi mpaka sasa hajafika. Kwa hiyo anapenda kwa sababu na uwezo wa kuita watu. Umeona hiki ni kipaji kingine. Kwa hiyo nikawa nimeitwa kuja kufanya hii shughuli na nimekuja na ninaifanya hii shughuli vizuri, japokuwa kuna mtu anaitwa mkali wao na yeye ndo mwaka wa kwanza alafu mtegevu. Lakini tunamvumilia. Lakini yote kwa yote ni kuonyesha bidii na kuonyesha kwamba ukiachana na uigizaji kumbe una vitu vingine una uwezo wa kuvifanya. Umeelewa? Ndio maana ya sisi kuwa kwenye hii jengo la Sabasaba ama kuwa kwenye hii Meet Your Star.
Unamsaidia au mmewekeana mkataba kwamba mwisho wa siku tutagawana kitu?
Tumewekeana mikataba shehe wangu. Huwezi kumsaidia tu mtu wakati watoto wanakufa njaa. Haiwezekani. Tumeweka mikataba, mwisho wa siku baada ya hapa tunakaa mezani, tunapeana riski. Ndio maisha yako hivyo. Ndio maana unanikuta natoka jasho hapa. Nisingetoka jasho tu ile mradi. Umeona eh? Ndio maana yake. Kwa hiyo ni kazi nje ya uigizaji. Yes.
Wewe kama mwigizaji, watu wengi wanakuja hapa kwa sababu wanakufahamu na wanafahamu kila ambacho unakifanya. Na hapa katikati kidogo mmetulia hasa kwenye upande wa utoaji wa movie. Nini tatizo?
Aha. Ni ukweli tumetulia kwa sababu biashara yoyote inahitaji faida. Hakunaga biashara ambayo utafanya upate hasara. Umenelewa? Biashara ya movie kwa sasa hivi ama karibuni tuna miaka mingi kidogo kama miaka 5, 7 mpaka 8 tumestop. Kwa nini? Sababu kubwa ni wale ambao tunaita matajiri kwa maana wasambazaji. Wasambazaji hakuna. Kwa hiyo maana yake wewe unatengeneza movie, unaenda kumuuzia nani? Sio, unanielewa? Kwa hiyo wa kununua ile movie ndo hamna. Sio wewe mtu mmoja mmoja. Yule tajiri mwenyewe ambaye ananunua kwa ajili ya kusambaza, ambao kwenye mziki wanasemaga producer labda, ama tusemeje? Tunasema labda promoter, tuseme hivyo. Hakuna kwetu sisi. Ndio maana leo hii unatuona kwenye maseries kwa sababu ya zile TV, kwamba mimi natengeneza series yangu nampelekea TV. TV ndio anawapa walaji ambao ndo Watanzania na wengine. Umeona? Kwa hiyo yule sasa hivi kwenye movie hakuna. Kwa hiyo kama hakuna, nikiitengeneza nitabaki nayo ndani. La kwanza. La pili pia kwa sasa hivi dunia imehamia kwenye TV na kwenye kiganja. Umeona? Nimetengeneza movie ni CD. Leo kuna nyumba ngapi hazina deck? Jibu ni nyumba nyingi. Maana yake kama nikitengeneza lazima niweke kwenye flash. Si umeelewa? Sasa tukija kwenye flash, huo mfumo je, upo? Maana yake lazima huyo mwekezaji aje na mbinu za kusababisha sasa Watanzania waelewe, watoke sasa kwenye mipango ya series labda, ama watoke kwenye mipango hiyo ya TV na kiganjani, waweze kuletewa hiyo mbinu waielewe, ndio angalie movie. Kwa hiyo kidogo kuna changamoto, sio zoezi dogo na sio jepesi, japo Watanzania hawaelewi. Kwa hiyo tunaendelea kuwaelimisha kama hivyo, wakisikia na kwingineko wakisikia watakuwa wanaelewa kwa nini hatufanyi movie. Japo bado wengine wanafanya, tunaita door to door, hivyo hivyo, ili mradi mkono uende kinywani, lakini sio kwa ukubwa ule. Yes.
Wewe ni star, watu wanapopita wanakuona una brand vitu hapa, haikupi labda ukakasi kwamba watu wananichukuliaje?
No. Kwanza nafurahi. Nafurahi kwa nini? Mara nyingi imezoeleka wasanii hawanaga kitu kingine cha kufanya. Umeona, mimi hapa nilipo naigiza, nacheza mpira, ni dancer, ni MC. Mpira nisiuzungumzie sana kwa sababu mimi nilitoka kwenye mpira ndio nikaingia kwenye uigizaji. Kipindi hiyo nimetoka kwenye ligi kuu Zanzibar. Nilivyokuja huku sikuwa na bahati, miaka ya zamani, mimi mkubwa huyu. Mwaka 2009. Umeona? Nilivyoona vile ikaonekana kama niliwahi kukata tamaa, nikaingia kwenye uigizaji. Lakini hapo hapo kwenye mziki mabendi yote yananijua. Twanga Pepeta walinihitaji nikakataa, FM Academy ya kipindi hiyo nikakataa. Nilikuwa nacheza show mabaa.
Sasa hizi nacheza show maalum, kwa maana nimekuja kwenye harusi yako, nimekuja kwenye party zako, kwenye makampeni, kwenye mapromotion, ndo nafanya hizo kwa makubaliano mapya ambayo sasa hivi imekuwa kwangu mimi ni hela kubwa, kwa sababu ni mtu fulani tofauti na zamani, au tofauti na msanii tu mcheza show wa kawaida ama mtu asiyekuwa na jina. Jina limekuja, maisha mengine yanaenda. Hata unavyoniita kwenye MC, mimi hela yangu ni tofauti na MC wa kawaida. Umeona, kwa sababu unavyoniita unapata vitu viwili. Unapata kazi ya MC, unapata na mimi ni mtu fulani nimekuja kwenye shughuli yako. Kwa hiyo uzuri wake uko hapo. Kwa hiyo unapiga miguu yote. Kwa hiyo hata hii ni party nyingine kwenye maisha yangu, kwa maana ya kwamba mtu ajue tu yule sio bisho mpiga kazi. Maana wengi wamekuwa ni mabisho, kazi hawataki. Mimi napiga kazi hapa kwenye vumbi, mwisho wa siku mimi watoto wangu wanapishana njia ya chooni. Sikuombi kodi, sikuombi bando, maisha yanaenda. Ndio hivyo.
Umekataa maisha ya Instagram.
Mimi huko sipo, na ndo maana hujawahi kuniona huko. Utaniona kwenye kazi hivyo, lakini huwezi kuniona sijui nimefanya nini, nimefanya nini. Mimi sijapanga maisha yangu kuwa hivyo. Ambao maisha yako hivyo, Mungu awabariki, kwa sababu hii ni dunia. Hapa ni duniani, kila mmoja na utafutaji wake. Kwa hiyo wao mpaka wanafanya hivyo, ina maana inawalipa. Mimi kinachonilipa ni kupiga kazi hivi. Kwa hiyo unapopiga kazi hivi inanilipa, na ndio maana nimeridhika na ninakuwa kibonge, watoto wangu wanasoma, wanaenjoy maisha. Hilo ndo jambo la msingi. Na wenyewe watoto wangu wanaambiaga, baba leo umekatika, lakini mipango inaenda shuleni, hawadaiwi ada na tuition wanakwenda na wanavaa vizuri. Hilo ni jambo la kumshukuru Allah bwana.
Niuzie na mimi.
Nakuzia hii hapa. Ama unataka nini? Unapenda hii? Hii au kule? Sawa. Ona mambo haya. Hii hapa ni 1000 na hii hapa ni 1000. Umeona? Unataka hii? Basi sawa. Hamna shida. Nenda kwa kijana. Kijana, njoo uchukue. Mimi na kijana.
Hebu zungumza kwanza na mashabiki zako, situondoke.
Alright kabisa. Niseme tu mashabiki zangu ni kwamba niko kwenye chombo hiki kinaitwa Neca, kama kawaida kiboko yao. Niwaambie tu naitwa Mr. Kupa, mzee wa Lichenga Lima, mzee wa Lisanse Bonsa, mzee wa kuminya. Kuwa makini kuangalia Neca. Minya, minya, minya. Huyo poa kajipu. Tupo pamoja. Alright.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.